Leo unaona CCM wao wameshapitisha mgombea. Pitisha mgombea wao, wametengeneza na mabasi, wamenunua na mapikipiki, kwa njia gani, si matisheti, wako kwenye kampeni. Lakini utaratibu wa kiuchaguzi, bunge linavunjwa lini? Mwezi wa 7. Mchakato unaanza lini? Mwezi wa 8. Mpaka mbunge apitishwe labda mwezi wa 8 hapo mwishoni ndo wanaanza kampeni. Sheria ya uchaguzi inasema tutaingiza vifaa kutoka nje ya nchi sio chini ya siku 90 kabla ya siku ya kampeni. Sasa huyu mtu bunge linavunjwa, anataka print t-shirt zimeandikwa chagua Heche kutoka China. Bunge linavunjwa, siku 90 zimeisha, elapse hazipo. Huyu mtu anaagizaje nani? Wakati hajafanya hata kura za maoni za ndani ya chama chake, hajawa mgombea. Sio kama mnanielewa. Hata kama una fedha, kwa mfano mimi naweza kuwa nafanya kazi labda nina NGO nje ya nchi na account labda KCB Kenya. Wanasema ndani ya siku 90 hata fedha zako zikiwa kule unataka uchukue uweke mafuta kwenye gari, huwezi. Hii yote inatengeneza mazingira kwamba mpinzani asiweze. Wao wanaweza kwa sababu wanaweza kucorrupt mfumo. Tuna wabunge 114 bungeni. 14, 13. Kwa hiyo ukichukua asilimia 100 yake ina balance vizuri tu. Wanasema ili uqualify kupata viti maalum lazima upate asilimia 5 za kura za wabunge, ndio threshold. Alafu sasa kama umepata 18 au 20 au 30 utapata idadi hiyo hiyo ya wabunge. Sasa mathalan CCM ilipata asilimia ngapi kwenye uchaguzi uliopita? Kama asilimia 78. Chadema ikapata 18. Ukijumlisha zinakuwa asilimia 96, si ndio? Asilimia 94 au 96, kitu kama hicho. Kuna vyama vidogo vidogo, sio ACT imepata asilimia 2, sio nane amepata asilimia 1, sio nane amepata asilimia ngapi. Kwa kuna viti 6 ziada ambavyo vilikuwa mtu amepata asilimia 1, huyu amepata ngapi, huyu amepata ngapi. Kila mwaka hivyo viti ambavyo vyama vimepata asilimia 2, asilimia 3, asilimia 4, CCM inajichukulia vinakuwa vya kwake. Kwa nini ACT akipata asilimia 2 asipate wabunge wake wawili wakamrepresent bungeni? What is the point ya kumnyima asilimia? Si tuna wabunge 100, ana 2%, apate wabunge viti maalum wawili. Chauma amepata asilimia 1, apate mbunge mmoja. Chama kingine kimepata 4%, kipata asilimia 4 hiyo au viti 5. Kwa nini hivi viti vinabaki vina hang, CCM inajichukulia vinakuwa vya kwake? Sio kama mnanielewa. Kwa mfumo wetu umeandaliwa kuipendelea CCM, na sisi viongozi wenu hatuko tayari kuenda kufanya uchaguzi wa kuipendelea CCM. Sasa kama kuna mwanachadema anayepinga haya, asimame kwa hoja, aseme mimi napinga haya, kwamba mimi na uhakika tukienda tutapata viti, mimi na uhakika tukienda hatutadhulumiwa, watu wetu hawatakuuawa, hatutawekewa vizingiti. Asimame anyoshe kidole hapa tuambie. Ambaye yuko confident na mfumo unaoenda kusimamiwa na Samia, asimame hapa anyoshe mkono. Kama Samia wanapigana ngwara wao kwa wao ndani ya chama chao, wewe watakufanya nini mtu wa nje, an outsider? Sasa tukubaliane kwa kauli moja kwamba no reforms, kwa sababu ya agenda hizi tunazozisema. Mwalimu Nyerere akiwa anahutubia watu wa South South Commission alisema hivi, huwezi kuchukua kwenye ulingo wa ngumi kuna maboksa wana classes, wale mabondia. Kuna bondia wa heavyweight, kuna bondia wa middleweight, kuna bondia wa lightweight. Ukichukua bondia wa heavyweight ukamfungia kwenye ring na bondia wa lightweight, unataka kucommit murder, unataka kutengeneza mauaji.
Mwalimu Nyerere alichokuwa anasema kwa lugha rahisi, mimi nikikiweka leo, CCM inatumia wakurugenzi, inatumia mfumo, inatumia jeshi, inatumia polisi, inatumia migambo, kila mtu anakuwa upande wake, alafu wanataka watufungie kwenye ring. Sisi hatuna kitu, hatuna hata gloves, wanasema piganeni pale, wakati wao wameshikilia kila kitu. Inawezekana hiyo? Inawezekana hiyo? We are not fools. We want free, fair, transparent election kwenye ground ambayo iko level, sio goli moja liko kwenye mteremko alafu wewe unakaa mpande huu juu unasereresha tu mpira unaenda kule. Mimi hata nikipiga shuti alipande huku juu. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Wanarusha, mnanielewa? Mnanielewa? Mimi ni kijana wenu, mnajua tuna uwezo na tuna akili ya kuweza kuzungumza na Watanzania. Kwa hizi ajenda simuoni Samia anachomoka. Ndio maana wanataka kutengeneza mgogoro feki ndani yetu ili kukosekane namna ya kumshambulia. Tutakushambulia hivyo hivyo. Na tuna vitu, tuna vitu. Subiri tuanze ziara. Kuna wizi wa kutisha nchi hii. Kuna wizi wa ajabu nchi hii. Mlinunua wapi mabehewa? Kwa nani? Ya ubora gani? Ya kiwango gani? Tendering position, tendering process ilikuwaje? Nani na nani walishindana? Tutaweka nyaraka mezani. Nani wanaojenga SGR? Kwa kiwango gani? Nani walitenda kwa bei ndogo? Kwa nini mliwapa hao bei kubwa? We have issues za kupeleka kwa wananchi. Nchi sio shamba la bibi kwamba kila mtu anajiibia anavyotaka. Hao vijana wadogo tu ambao mnawanunulia magari ya milioni 500 mnawahonga. We know these things. We will put you where you deserve to be. Na tutaipigania nchi.